Sababu kuna baadhi ya watu wanasema Mwenyezi Mungu haonwi, haonekani, ndio haonekani na hataonekana. Lakini Ahlusunnati wal Jamaa wanasema Mwenyezi Mungu ataonwa kwa macho siku ya Kiyama wazi wazi, kama yura alqamaru lailata albadri, kama unavyoonwa mwezi usiku wa albadri. Usiku wa Badri ni usiku wa mwezi 13 ama 14, 13 kuamkia 14. Wayarahu almu'minuna, na watamuona Allah subhanahu wa ta'ala waumini. Wala yarahu alkafirun, wala hawatomuona Mwenyezi Mungu makafiri. Liannahum anillahi ta'ala mahjubun, kwa sababu wao na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni wenye kuzuiliwa. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kalla, kwa haki, innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubun, hakika wao kumuona Mola wao siku hiyo ni wenye kuzuiliwa. Almutaffifin aya ya 15. Wa anna Musa alayhi salatu wassalam saala Allah, alimuomba Mwenyezi Mungu arruya, kwamba amuone Allah subhanahu wa ta'ala fi dunia, katika dunia. Wa anna Allah ta'ala tajalla liljabali, kwamba Mwenyezi Mungu alidhihiri katika jabali, fajaalahu dakka, basi akalifanya ni lenye kupondeka pondeka. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Musa kwamba anataka kumuona, alimwambia hutoniona, lan tarani, hutoniona, walakin indhur ila aljabal, lakini tazama lile jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, kama litatulizana vile vile lile jiwe utaniona. Basi alivyolitazama lile jiwe, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameshusha uwezo wake, nuru yake na nini yake, akalikuta jabali limepondeka pondeka. Fahara Musa saika, naye akapinduka huko akazimia. Hiyo ndio hali ilivyokuwa. Sasa hii inaweza wengine wakaitumia kama dalili kwamba Mwenyezi Mungu haonekani, huoni nabii wake pia alishindwa kumuona. Hapana, haonekani Mwenyezi Mungu katika dunia, lakini Mwenyezi Mungu atakwenda kuonwa akhira, na ataonwa na wale ambao ni waja aliokuwa wamejalia kwamba wao wako katika fungu la kumuona. Lakini sio kumuona tu, huko kumuona ndio miongoni mwa takrima kubwa kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa wakiwa peponi waumini. Yaani katika mambo mengi ambayo mle peponi watu watayapata, yawe ni mambo makubwa kweli kweli wamefanyiwa, sio hayo matunda yanayotajwa, sio hao hurul ain wanaotajwa, sio hao watoto wa milele wildanu mukhalladun, bali kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ni katika vitu ambavyo watu ndo wataenjoy kweli kweli. Yani wakimuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio wameenjoy, kwamba lau atolewa mle peponi akaambiwa hadithia wewe, ataanza na la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lao anaambiwa kwamba ehe, umepata kitu gani umefurahia sana humu ndani, hatosema alal araiki yandhuruna, yale malili ambayo ilikuwa tukapanda ndio ambayo yamemvutia mno, yamemsababisha asikie raha, bali atataja kule ru'yatullah azza wa jalla. Kwa hiyo hataonekana hapa duniani, lakini akhera tutakwenda kumuona ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa mwisho uliokuwa mwema. Faalamahu bidhalika annahu, akamjuza mja wake Musa kwamba yeye la yarahu, hawezi kumuona fi dunya, bali yarahu fil akhira, bali atamuona akhira insha Allah. Wala yukaffiruna ahadan min ahli alqiblati bidhanbin yatarakabuhu. Ahlu sunnati wal jamaa, desturi yao, itikadi yao, la yukaffiruna ahadan, hawamkufurishi yoyote wakamwambia yeye ni kafiri. Ahadan, yoyote wakamwambia yeye ni kafiri, sawa eh? Kwa sababu ya nini? Bidhambi yatarakabuhu yartakibuhu, kwa sababu ya kosa analolifanya. Kanahawi zinaa, kama vile mfano wa kuzini, wasarika, na kuiba, wama ashbaha dhalika, na yanayofana hayo, minal kabair, katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Wahum bima mahum, na wao pamoja na walio nayo, minal imani, katika imani, mu'minuna, ni waumini. Wa in irtakabu lkabaira, wajapofanya yale madhambi makubwa, imani ya mtu inakuwa bado ipo. Akizini mtu bado ni muumini, akisema uongo bado ni muumini, akinywa pombe bado ni muumini. Mwenyezi Mungu atakwenda kumhukumu mwenyewe. La ilaha illa Allah ina nafasi kubwa sana katika mustakbali wa Muislamu. Anapoitamka mtu na akawa haja kufuru, hajashirikisha kwamba kuna Mungu mwingine, yani akafanya kitu cha shirki, basi hayo madhambi yaliyobakia vyovyote yalivyo na uzito wake, akifa mtu na madhambi hayo, anaambiwa amekufa aliyekuwa ni Muislamu asi. Na ndio maana unakuta kwamba hata kama alikuwa ni mlevi, akifa tunamzika Kiislamu, kwa sababu huyo amekufa akiwa Muislamu asi. Yaani imani ya mtu haiwezi kuondolewa. Angalia kisa kile cha Zaidu, kama sio Zaidi itakuwa ni Usama, alipokwenda huko katika sehemu miongoni mwa sehemu za mapambano, akatokewa na mtu mmoja ambaye alikuwa si Muislamu, kafir. Wakaanza kukimbizana nayo, akampatia sawa, ikawa sasa anamwadhibu. Basi katika ile hali ya nini, yule bwana akasema ashhadu an la ilaha, umeona maana amemkurubia kiasi kwamba anaweza kumfanya lolote. Yule bwana akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule bwana akampiga upanga hivyo hivyo akafa. Sasa kama ilivyo kawaida, mkienda kwenye jambo mkirudi, lazima mlete ripoti pale kwa kiongozi wenu. Kwa hiyo wale kila mmoja anaelezea, mimi limenitokea hili na hili, mimi mfanya hivi, mimi mfanya hivi. Yule bwana akaeleza na hii bwana amekutana na bwana mmoja huyo, basi eti kufika karibu yake ajifanya eti la ilaha illallah, nikaondoa kichwa mimi. Mtume akamwambia, akataltahu baada an qala la ilaha illallah? Akasema ndio, innahu kana yaqulu himayatan, ilikuwa anasema kwa kujihami tu. Mtume alimuuliza mara mbili mbili, fakaifa bila ilaha illa Allah, ila ilaha illa Allah utaifanyaje siku ya Kiyama? Afala shaqaqta qalbahu, sawa, afala shaqaqta qalbahu, si ungeupasua moyo wake ili uijue kaisema hii kikweli au kaisema kujihami tu. Umefanya hivyo? Hasikufanya. Mbona umemuua mtu baada ya kusema la ilaha illallah? Ikawa ni jambo limemshughulisha kweli kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza kabisa, fakaifa bila ilaha illa Allah, ila ilaha illallah utaenda kuiambiaje siku ya Kiyama ikija, ili hali umemuua mtu na huku kaitamka? Kwa hiyo ndio thamani ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akiwa mtu amesema la ilaha illa Allah, amekufa hakuswali, amekufa aliswali kidogo akaacha na muda mrefu haswali, amekufa ameuliwa huko, ameiba, akakatwakatwa mapanga akafa, huna ruhusa ya kusema huyo mwacheni kama alivyo, tena msimlete hata msikitini kwetu, msimswalie hapa, itakuwa umeenda mbali sana. Lakini mafunzo yanatuambia tunaithamini la ilaha illa Allah. Ndio maana tunasema hata akifanya madhambi mtu katika kabairi, yeye ni Muislamu. Akiwa bado yupo hai tumnasihi, lakini akifa katika hali yake hiyo tunamzika katika makaburi ya Waislamu na tunamzika Kiislamu. Na miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuua nafsi ya mwenzake au ya kwake mwenyewe. Lakini unaonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa muntahira? Muntahir ni mtu mwenye kujinyonga, mwenye kujiua mwenyewe. Lakini alisemaje? Sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu, kuonyesha kwamba yule bado ni Muislamu, sio kwamba labda yeye amekataa kumswalia alafu ikawa kuna sura mbili hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekewa mnyama anaitwa yuru, hawa watu wanamuita mburukenge, lakini ni mnyama maalum anaitwa yuru, anatofautiana na kenge hawa ambao watu wanawakamata wakawala hivi hivi. Wako tofauti eh. Sasa alipoletewa Mtume akamwangalia, ikawa bahati mbaya yule kitoweo kile katika nchi aliyotoka kilikuwa hakitumiki. Kwa hiyo akawa kwake anaona kidogo kama, maana hata mimi hapa ukiniletea samaki mkunga, da, umenitatiza. Nilimjaribu siku moja, basi ugali ulimalizika, samaki uko hivyo hivyo.
Kila anapotaka kumega anaona kama papai, ngoja nimege upande huu upande huu mpaka ugali ukaisha. Huyo ni mkunga, lakini kwa kuwa si haramu yuko pale, ndio maana nikimkamata hivi nikishindwa kumega, alafu mkono ule ule namega ugali bila kuosha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alipo yule akampa moja katika sahaba wake akala. Lakini je, angeletewa nguruwe alafu yeye hakula, alafu sahaba wake pembeni ajipiga, pangekuwaje hapo? Kwa hiyo ile ni dalili baada ya kuwa yeye hakula lakini sahaba wake amekula, ni wazi kwamba ni jambo halina neno. Ndio sasa mtu ambaye amejiua mwenyewe, maswahaba walimswalia yeye, Mtume hakumswalia kwa lengo tu la kumtia adabu, kwa lengo tu la kutisha watu waone kwamba kumbe unakosa swala ya Mtume, unakosa rahma ya Mtume ukiwa umefanya hivi, watu wajiepushe na mambo hayo. Lakini ina maana sasa ni haramu. Kwa hiyo kama mtu ameua nafsi iwe ya kwake mwenyewe kama hivyo, lakini ameua nafsi, anaswaliwa na Waislamu na kuzikwa, bila shaka amezikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Mtu aliyebeba madeni chungu zima, Mtume sallallahu anawaambia msalieni jamaa yenu akiwa ana madeni, msalieni. Hasemi kwamba huyu mwenye madeni asiswaliwe, anaswaliwa na watu wengine, yeye anajiweka pembeni. Kwa hiyo na sisi ikifikia mahala kuna jambo limekuwa zito, huyu bwana alikuwa mlevi sana, huyu bwana alikuwa ulevi wake ni wa kupitiliza, mnaweza mkaamua pengine aidha katika maeneo kama haya, shekhe ukaamua ukajitenga wewe, ukachukua watu wa kawaida, mswalieni kama vile, kama tukio Mwenyezi Mungu atunusuru lisitokee kama hapa, ikatokea hapa kwetu, haya wanafunzi watatu tena pia sio wote, watu wanne watano, wewe mswalieni yule, amzikeni. Ikawa sasa ni funzo tu kwa watu wengine kwamba jamaa bwana kaswaliwa na watu wawili tu, jamaa bwana kazikwa na watu wanne tu, jamaa bwana, lakini amefanyiwa ya wajibu ya Uislamu yote, kwa sababu bado hakujapatikana la kukanusha imani yake, yeye anazingatiwa kuwa ni muumini. Walimanu indahum, na imani mbele zao, huwa alimanu billahi walmalaika, ni kuamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume wake, wa bilqadar, na kuamini qadari, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake, hulwihi wa murrihi, tamu yake na shari na chungu yake. Wa anna ma akhtaahum lam yakun liyusibahum. Ahlu sunnati wal jamaa wanaamini kwamba lile ambalo ni la kuwapata haliwi ni la kuwakosa. Sawa eh? Lile ambalo ni la kuwapata haliwi ni la kuwakosa, au la kuwakosa nalo kinyume chake haliwi ni la kuwapata. Sawa eh? Wa anna ma asabahum lam yakun liyukhti'ahu, na kwamba ambalo la kuwapata haliwi la kuwakosa. Kwa hiyo hawaendi kama vile wale makafiri. Wakati mwingine watu wamekwenda vitani, ndugu zao ambao wale ni wanafiki, wengine makafiri, wakaenda vitani wakapigwa, sema lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, wangekuwa wale wako na sisi hapa wasingeuliwa wala wasingekufa. Makafiri walithubutu kuwa wanasema hivyo kuwaambia ndugu zao ambao wamehudhuria vita pamoja na Mtume, na alafu wakawa wanakufa. Ikawa Mwenyezi Mungu anawaambia awajibu, qul fadra'u ala anfusikumul maut, basi hebu jiondosheni mauti nyinyi, si hamkufa vitani, mjiondoshee mauti kwamba nyinyi ndio hamtokufa moja kwa moja. Je, ni kweli walikuwa hawafi moja kwa moja? Kwa sababu hawakwenda vitani, hawakupigwa na kuuliwa, kwa hiyo ndio hawatokufa? Walikuwa wanakufa, kwa sababu jambo la kufa ni jambo la lazima. Kwa hiyo mtu ni lazima atakufa. Basi hata madhara, usifikie mahala mwenzako amepatwa na madhara sehemu ukasema ndio maana mimi sikuenda bana, hili jambo lilikuwa alikupangwa kukupata wewe, ndio maana ukwenda. Lakini sio kwamba wewe kwa matashi yako vile nimeamua sikuenda ndio maana alikunipata wewe, umeenda kwa ujinga wako. Hakuna ile habari. Habari ni kwamba la kukupata likiwa la kukupata utakwenda mwenyewe, sio jambo tu labda la ajali, labda la kuumia, labda la kufanya kufa kwenyewe pia. Ikiwa ushakadiriwa ukafe mahala fulani, utakwenda mwenyewe. Asema msemaji mmoja, wa idha hamamu lmari kana bibaldatin daatuhu ilaiha hajatun fayatiru, kama mauti ya mtu yuko kwenye mji fulani itampeleka haja tu huko, atajikuta anaenda huko.
Ndio maana mtu anaweza kuvua miaka 50 alafu kasikia ambaye aenda kwenye magari, aenda kwa dereva wa gari, kapiga tripu moja ya pili, yaambiwa kagongana na mwenzie kafa, eh? Mauti yake yako kule. Tuna ndugu yetu pale nyumbani kijijini kwetu, alikuwa kijana yuko kule Dar es Salaam, anafanya kazi kwenye kampuni ya Bakhresa, dereva, miaka haipungui 6, dereva anaendesha pale, anapiga pale pale ruti za mjini Bakhresa. Nafikiri tripu zake nyingi za pale pale mjini. Basi lakini kumbe mauti yake yapo na yapo sehemu nyingine. Siku hiyo nasikia akapata kazi kwenye kampuni nyingine, sawa eh? Sasa kwa kuwa huko kampuni nyingine alienda akapata mtihani, haitakuwa vyema kuitaja kwa jina eh? Mtu anaweza kaa imezunguka imezunguka, mwisho kumbe ukienda kwenye kampuni fulani utakufa eh? Akaenda kwenye kampuni nyingine, ile kampuni nyingine alipofika akakabidhiwa gari, lakini kukabidhiwa gari kule, siku hiyo hiyo akaambiwa afanye tripu za mjini. Akafanya tripu za mjini, bandarini na kurudi wapi na kurudi wapi. Ilipofika sijui saa 12 jioni, aambiwa anza safari ya kwenda Burundi au Rwanda bila shaka. Akatoka yule kijana na gari, gari zimefungwa GPS, ametoka mpaka amefika sijui ni Kibaha, amechoka, akapaki gari sehemu. Amba vipi, mbona uko hapo? Alikuwa anasema hapana bana, wewe nenda nunu. Kijana akaingia garini akaondoka, akafika zake Chalinze, Morogoro. Sasa hiyo ndio ni safari hiyo, nipotelea mbali sasa enda zake. Basi amefika huko kwenye milima ya Iringa huko, kwanza ndo mara ya kwanza barabara hiyo kuipita, pili ndo kama hivyo na usingizi, pili ndo hivyo na uchovu, tatu ndo hivyo ilikuwa ajali yake ishafika, sababu karibu 40 zote zimechanganyikana. Basi jambo lilimalizika siku hiyo hiyo. Ni dereva wa miaka karibu 7 kwenye kampuni nyingine, hajaanguka na gari, hajagongana eh. Lakini siku ile ameanza kampuni nyingine. Idha hamamu lmar'i kana bibaldatin, mauti yako yakiwa kwenye mji fulani, haja itakuita, nenda kule bana, nenda kule. Kuna kijana, maneno haya na yanukuu aliyasema shekhe wetu murabbi almarhum Shekhe Muhammad Abi Bakar al-Burhani, Mwenyezi Mungu amrehemu, siku alipoletewa taarifa ya mwanafunzi amefariki, kijana mdogo tu tulikuwa naye pale mahadi anasoma, kasoma soma mzuri. Baada ya ghafla akaambiwa amechukuliwa na mjomba wake sio na nani wake, amekwenda Dar es Salaam kwenda kutengeneza umeme wiring. Ameenda kukaa kama wiki ya kwanza ya pili, anaambiwa Isaka amepigwa na shoti ya umeme amekufa. Budiri katika maneno yake ya mwanzo mwanzo yaliyomtoka na hili idha hamamu lmari kana bibaldatin daatuhu ilaiha hajatun fayatiru, wache kusoma ndo katengeneza umeme. Ni kwamba mauti yalikuwa anafanyaje? Yanamuita, mauti yake yako kule, kwa hiyo hakuna namna, lazima angekwenda tu. Kwa hiyo tukiaweka kwenye mioyo yetu maneno haya, ndio ina maana ukimwona mwenzako kapatwa na jambo utosema we mjinga, ndio maana limekupata hilo, kwani ulifuata nini? Wamuuliza kwani ulifuata nini? Na wewe naye ambaye hukupata usema mimi mwerevu, ndio maana mimi sikuenda. Watu wamekwenda baharini wamekamatwa na mazingira eh. Sema, mimi ndio maana jana mimi sikuenda bana. Ni hao wazembe wazembe bana. Mimi bana mimi sishikwi kijinga jinga. Usiwe na itikadi hiyo bana. Ukipangiwa kushikwa wewe wajashikwa pale dikoni wewe peke yako, kwa shangaa imekuwaje imekuwaje wewe bana, wewe wavua, mimi navua, wavua chombo fulani wewe na una leseni, twende. Hasa kwani mimi hapa, twende twende twende, haiwezekani. Utamfanyaje? Na ni mtu wa mamlaka. Twende bana bana, utakuja babaduliwa huko mbali. Kwa hiyo kitendo cha kwamba siku hiyo hukwenda, wenzako wameenda wamekamatwa, ukasema kwamba labda wewe ni mwerevu, wewe ni nini, tusiwe na itikadi za namna hiyo. Uislamu unakataa eh. Uislamu unasema innama akhtaaka lam yakun liyusibaka wama asabaka lam yakun liyukhtiaka eh. Moyo ambao utayapokea haya tuliyokuwa nayo na ukayahifadhi kama hivi na ukawa unaishi kwa namna hiyo, ndio moyo ambayo utakwenda moja kwa moja kwenye nyumba za furaha za pepo. Ndio maana tukasema tunazikokota, tunazichunga roho ziende kwenye miji ya furaha. Hazitokwenda tu kama zimepakizwa kwenye fuso zipelekwe zikateremshi pale, ateremkeni hapa ndio kwenye mji wa furaha. Ni kwa kuyazingatia haya. Yapi Muislamu takiwa yawe ndani ya moyo wako, iwe ndio itikadi yako, uwe ndivyo unavyoishi. Ndio maana asema msemaji mmoja, lau Walima wa kaifa qaulu dhi humki, lau walima wa kaifa qaulu dhi humki, lau na lima na kaifa, haya ni maneno ya mtu mpumbavu. Kwa nini? Yataridhu billahi alladhi khalaq, anapingana na Mwenyezi Mungu ambaye ameumba. Lau walima wa kaifa qaulu dhi humki, lau na lamu na ile lau na lima na kaifa, haya ni maneno ya mtu mpumbavu. Kwa sababu gani? Yataridhu billahi alladhi khalaq, anapingana na Mwenyezi Mungu ambaye ameumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba na anayapitisha yale mambo yake kwa viumbe wake wote kwa namna anavyotaka. Sasa mtu ameanguka na gari anasema asingepanda ile asingekufa. Lau hiyo, lau lam yarkab, si ndio hivyo? Lau asingepanda gari ile, alafu kwani kwa nini amepanda gari hiyo? Kwa nini gari mbovu kaipanda hivyo hivyo? Lima, sawa. Alafu kaifa, kwani imekuwa kwaje? Sasa mtu kafa aseme imekuwa kwaje? Imekuwa kwaje vipi sasa? Ndio ishakuwa hivyo. Haya maneno matatu haya yaambiwa ni maneno ya mtu mpumbavu, na ndio maana waambiwa likikutokea jambo au jambo likamtokea mwenzako usiseme lau, bal qul qadara Allahu wa ma shaa faala, sema hivyo, amekadiria Mungu na aliyotaka amefanya. Lianna lau yaftahu amala shaitan, lau kawaida yake inafungua amali ya sheitani. Kwa sababu ukisema asingefanya hivi angefanya hivyo, ina maana wewe unajua basi kumbe usalama wa huyu tangu kuumbwa kwake mpaka kufa kwake. Haya, asingekufa na leo, wamjua huyu kashapangiwa alikuwa afe, umekadiria kwamba alikuwa angekufa na kitu gani? Tuambie basi, yule alikuwa akapangiwa afe na malaria lini? Afe mwaka 2029, ili tukujue kwamba kumbe ndio maana ukatuambia lau asingepanda. Kwa hiyo hakuna faida kubwa inayopatikana kwa kutumia maneno haya lau, lima, kwa nini, ingekuwaje, ingekuwa, imekuwaje. Haya maneno sio maneno mazuri eh? Walislamu huwa an yashhada an la ilaha illa Allah, na Uislamu ni mtu kushuhudia, kukiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, anna Muhammada rasulullah, kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kama jaa fil hadithi. Walislamu indahum ghairu liman, na Uislamu mbele zao si imani. Maana yake kuna kitu imani na kitu Uislamu eh? Kuna Uislamu na imani. Na hii ndio kama pale Mwenyezi Mungu aliposema qalatil arabu amanna, sawa eh? Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Qul lam tu'minu, Arabu anasema tumeamini. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake waambie lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Walamma yablughu liman fi qulubikum, eh? Imani haijaingia kabisa katika nyoyo zenu ikafika mahali pake. Mna Uislamu, na Uislamu ni hata ukisema tu tayari wewe ushakuwa Muislamu. Ukisema tu ushakuwa Muislamu. Ndio maana yule kijana aliposema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kashakuwa Muislamu. Ndio mtume akawa anamuuliza, mbona umemuua wewe? Umemuua Muislamu eh? Eh, kashasilimu huyo. Kwa hiyo Uislamu mbali na imani mbali. Imani inathibitishwa na matendo, sawa eh? Ambayo matendo sasa haya ndio ule unakuja kuwa ni ule Uislamu. Yaani Uislamu ni vile vitendo. Mwingine anaweza akafanya Uislamu lakini ikawa imani yake bado eh? Kwa sababu wewe utakapokuwa unaswali lakini kumbe kwenye moyo wako wewe una mambo mengine, unakuwa ni muumini nakis. Lakini fanya mambo ambayo yaonyesha wazi kwamba wewe waamini, kama vile kuokota pesa ya mtu alafu hakukuona yeye mwenyewe wala watu hawakukuona. Hiyo inaitwa imani eh? Pale utakapomuita kwambia bwana, hela yako hii, imani hiyo, kwa sababu hakuna anayekuona, lakini wasema Mwenyezi Mungu kaniona. Kwa hiyo umeamini kwamba yuko Mungu, umeamini kwamba Mungu anaona hata kama watu hawapo, umeamini ile imani yako. Kwatakana basi tuwe na imani za ndani kabisa katika mifano kama hiyo.
Wayukiruna bi anna Allaha muqallibul qulub, na wanakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzigeuza nyoyo. Huoni mtu anaweza akawa mwema kwa muda mrefu akaja akawa mwovu. Huoni mtu anaweza akawa mwovu kwa muda mrefu akaja akawa mwema. Ndio maana miongoni mwa dua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana anasema, ya muqallibal qulub thabbit qulubana fil iman ala al iman au fi taatika. Kwa namna yoyote lazima uhakikishe kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wako katika taa, authibitishe moyo wako katika imani, authibitishe moyo wako katika kheri, kwa sababu usipojisaidia na wewe mwenyewe kwa kufanya maombi, hujui lipi limekadiriwa mbele zako, na tushasema hakuna kinachorudisha kadari isipokuwa dua. Kwa hiyo kama ulikuwa umepangiwa baadaye uje kuwa hivi, omba dua mara kwa mara, huenda Mwenyezi Mungu kupitia dua yako akabadilisha ukawa mwema wa moja kwa moja. Basi hebu muombe Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wako katika imani. Wayukiruna bishafaati rasulillah, ahlusunnati waljamaa wanakiri kabisa uombezi wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa annaha li ahli lkabairi min ummati, na kwamba ni kwa watu wa madhambi makubwa katika umati wake, kwamba madhambi madogo madogo aghlabu yanaweza yakasamehewa yakasameheka. Kuna majidhambi makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka akiba, na ipo hadithi kabisa anasema iddakhatu shafaati li ahli alkabairi min ummati. Japokuwa maneno haya yasije yakambwetesha mtu, aidha kama alikuwa hafanyi madhambi makubwa akayafanya, au kama anayafanya makubwa akaacha kutubia, eti akategemea kuna uombezi wa Mtume. Uombezi una hiari, yeye mwenyewe ana hiari pia kusema basi nawaombea hawa wanne, kwa sababu uombezi ni kitu kama dhamana, eh? Uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu kama dhamana. Kwa hiyo je, yeye unamjua wazi kwamba baba yangu mimi akienda pale kwenye kituo cha polisi akasema huyu ni mtoto wangu mtoeni, basi mimi nitatolewa tu kwa dhamana. Lakini je, mimi mwenyewe sasa kwa ninavyoenda na baba yangu atakuja kuniombea kweli? Kwamba asikie mimi nime, kwa sababu inawezekana ukorofi wako ni mkubwa mpaka yule baba mwenyewe pia atamani wapatwa na lipi. Leo sasa umeenda umepelekwa ndani kwa sura kama hiyo. Kwa hiyo mtume ndiyo ana dhamana, ana kibali, akisema utatolewa, lakini atasema, akisema atatolewa. Je, atasema? Kama atasema atakusemea wewe? Je, akaenda akaamua mimi nawaombea watu 20, wewe umeingia katika hao 20? Ndio sasa tubia mwenyewe mapema, jiepushe na madhambi makubwa mapema. Alafu ikafika siku ya Kiyama, kuna yaliyokushinda kuyatubia, kuna yaliyozuka baada ya toba, ukafika kule ukapata bahati ya kuombewa. Ewallah. Wa biadhabi alqabri, na pia ahlu sunnati wal jamaa wanaamini kabisa adhabu ya kaburi ipo. Kuna watu wanakuambia hakuna adhabu ya kaburi, hakuna, lakini tusije tukakaa tukakutana na mkumbo huo tukajisahau na sisi. Adhabu za kaburi zipo. Wa anna alhaudha haqu, na kwamba haudh, birika la Mtume sallallahu alaihi wasallama ni birika maalumu ambalo atakuwa ni lake Mtume, alafu watakunywa maji katika birika hilo Waislamu waumini waliokuwa wako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayewateua na kuwaruhusu. Miongoni mwa hao ni mtu ambaye ana kawaida ya kusameheana na mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man atau akhuhu mutadassila falyakbalu minhu muhikan kana au mubtila, akikujia ndugu yako kukutaka udhuru, alikutukana bahati mbaya, alikugombana na wewe bahati mbaya, alikufanyia kosa hili na lile, iwe kusudi iwe bahati mbaya, maadamu leo kaja kwa lugha hii ya kwamba bana tusisamehe yaishe, bana nisamehe, kubali. Mtume anasema wa illa, kama hutofanya hivyo, lam yashrab min alhaudh, kama mtu hatofanya hivyo hatokunywa maji katika birika la Mtume. Ni hili haudhi hii hapa siku ya Kiyama ambayo jua limekuja mpaka hapa dhiraa moja kama tunavyoelezwa, na ardhi huku imebadilishwa ni ardhi ya shaba, ukikanyaga hapo unajua mwenyewe habari, na hakuna kivuli isipokuwa kivuli kile cha Mwenyezi Mungu maalum alichokiandaa kwa ajili ya watu wake maalum. Kwa hiyo kiu kinakuumiza, jasho laambiwa Kuna ambaye litamfika kwenye miguu, kuna ambaye litamfika magotini, kuna ambaye litamfika kiunoni, mpaka kuna ambaye litamfika hapa kwenye shingo, kama yuko kwenye bwawa au ziwa hivi, anasimama kwa ncha za vidole, kwa sababu maji yanafika hapa, ni jasho hilo. Lakini katika kipindi hicho hicho kuna watu watakuwa wamekaa katika vivuli, wamepumzika, wanasubiri hukumu, lakini kwenye vivuli. Inama yastadillu almu'minu bidhilli sadaqatihi yawma alqiyama, atajifunika kivuli muumini kwenye kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Unayo sadaka wewe? Kwa hiyo kila mmoja ataangalia kwamba mimi nataka wepesi siku hiyo au sitaki wepesi. Wepesi ni rahisi kupatikana siku ya Kiyama, na uzito pia ni rahisi kupatikana. Ni sisi wenyewe tuchague, imma shakira wa imma kafura. Haya matendo yetu tunachagua wepesi siku ya Kiyama au tunachagua uzito siku ya Kiyama? Walbathu haq wasiratu haq, na siratu ni kweli, siratu ni kweli, ile njia ambayo siku ya Kiyama watu watapita kuendea peponi, sawa? Hiyo njia ambayo watu wanavuka kwenda peponi ni jisrun, waambiwa ni mtatago, ni kama kivuko kiko juu ya moto wa Jahannam, waambiwa upite hapo ndio uende kwenye pepo. Sasa hiyo sirati ni kweli ipo. Walbathu baada almauti haqu, na kufufuliwa baada ya mauti ni kweli. Walmuhasabatu, na kuhesabiwa minallahi lilibadi haqu, kuhesabiwa waja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kweli. Walwukufu baina yadai llahi taala haqu, na kusimama mbele za Mwenyezi Mungu ni kweli. Na ndio maana wanaambiwa wale ambao wanafanya maovu, mpaka wengine wanaulizwa, hivi hawaamini kama watafufuliwa, watasimamishwa mbele ya Mungu? Sawa? Katika sura Mutaffifin nasemaje? Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun. Lakini sehemu nyingine yauma yaqumu nnasu lirabbil, si ndio? Ala yadhunnu ulaika annahum liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hawaamini, hawajui kama watasimamishwa na Mwenyezi kwa mbele za Mwenyezi Mungu, au huko anakosema wa amma man khafa maqama rabbi. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukiruna, na wanakiri bi anna al-imana qaulun wa amalun yazidu wa yankusu, kwamba iman ni kauli na matendo. Kwa hiyo inazidi na inapungua. Imani ya mtu yaweza kuzidi na imani ya mtu yaweza kupungua, mpaka mwenyewe unajiona kwamba sasa hivi sijui nimekuwaje. Umeona? Unajiambia sijui nimekuwaje sasa hivi bana, sijui nimekuwaje bana, ilikuwa mimi na swali hapo. Tayari wewe uko katika fungu la nafsi lawama. Ukiwa hivyo bado una nafasi wewe, una dalili za kheri wewe, kwamba wajijua pia kwamba umebadilika. Masababu kawaida mtu anaingia kwenye ghafla, alafu anakuwa ghafla ya moja kwa moja. Alikuwa Muislamu, alikuwa mtu wa kufanya ibada, sasa hivi hafanyi ibada, hana lolote, halafu hana wasiwasi akiamka yeye kama. Lakini mpaka ukiwa unajiuliza tayari tunasema wewe moyo wako bado una nafasi, uko katika daraja la pili katika nafsi. Kuna nafsu amaratun bisui, mbaya kabisa. Kuna nafsu lawama, hii ndo ambayo iko katikati, inajifikiria fikiria. Mwenyezi Mungu akipa taufiki mara inaingia kwenye uzuri. Halafu kuna nafsu mutmainna ambayo ile ndio moja kwa moja iko katika mahala pazuri. Sasa nafsi au imani ni matendo, sawa? Na matendo la pili na yale maneno. Kwa hiyo inazidi imani nafsi ya mtu, akawa mtu sasa hivi kipindi hicho yuko vizuri sana kiimani, na ikashuka, sawa? Akawa mtu huyo imani yake iko kawaida kawaida, sawa? Wala yaquluna makhluqun, wala wasemi ni makhluq wala ghairu makhluq, kama wanavyosema katika ile Qur'an. Wayaquluna asmaullahi hiya Allahu ta'ala, na wanasema majina ya Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Yani huwezi kutenganisha kwamba kuna jina la Mungu, kuna Mungu. Ikawa sasa mimi nasema tu huyu Jalali tu, au Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu hivyo. Na ndio maana Hata katika baadhi ya Qur'ani ikija aya ikasema wasabbih bismi rabbikal a'la au sabbih isma rabbikal a'la, sawa eh? Basi moja kwa moja inafasiriwa ilivyokuwa vizuri ni kusema sabbih isma rabbikal a'la, mtakashe Mola wako mtukufu. Usiseme mtakashe jina la Mola wako kana kwamba umepwekesha kuna jina la Mola mbali na Mola mwenyewe mbali. Kwa hiyo hapa tutakasha jina kwanza eh? Maana kibinadamu jina laweza kuwa tofauti na mtu eh? Sema, jina zuri maskini, lakini mwenyewe umeona eh? Mtu anaitwa Muhammad alafu anafanya mambo ya ovyo ovyo, tunasema jina zuri maskini. Mtu anaitwa Ali, Qasim, Hussein, alafu jina zuri maskini. Sasa Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eh? Wala yashhaduna ala ahadin min ahli alkabairi binnar, wala hamshuhudii yoyote kutoa ushahidi katika watu wa madhambi makubwa kwa moto, kwamba yule ni wa motoni. Hawasemi hivyo eh. Wala yuhakimuna biljannati wala yahkumuna biljanna, wala hawahukumu kumhukumia mtu pepo li ahadin min almuwahidina, kwa yoyote katika wale wenye kupwekesha, hata yakuna Allahu taala nazala hum haithu shaa, mpaka iwe Mwenyezi Mungu amewashusha pale atakapo. Wayakuluna amruhum ila Allah, na wanasema jambo lao liko kwa Mungu. Inshaa adhabahum, hata kama wanafanya mambo mazuri eh, akitaka atawaadhibu. Wa inshaa ghafara lahum, na akitaka atawasamehe. Basi inshallah tuishie hapa. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe na itikadi kama hizi itikadi zinazoitakadiwa na ulama katika Ahli Sunnati wal Jamaa, kwani ndio itikadi zitakazotuweka salama. Mwenyezi Mungu atujalie katika ambao wanasikia haya na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Walkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.